Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi kingine ambacho kinaendelea kukufundisha na kukupa maarifa mapana zaidi ya kibiashara. Leo tutakwenda kuangalia simple concept, namna rahisi ya kuifanya mipango yako ifanikiwe. Watu wengi sana wana mipango lakini hawawezi kuibadilisha kuwa uhalisia. Leo nitakuonyesha namna nzuri na rahisi kabisa ya kuifanya mipango yako itokee. Unachokipanga kitokee. Karibu uwe na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kujifunza pamoja. Kama nilivyokwisha kusema kwamba watu wengi sana wanakuwa wana mipango, they have plans. Sasa sehemu ngumu sio kuwa na mpango. Watu wengi sana wanaweza kutengeneza mpango wowote ule, na ni rahisi sana ukiwa umekaa chumbani, mezani, ofisini kuweka mpango wa kitu chochote kutokea, lakini ukija kwenye uhalisia kukifanya kionekane na kitokee, huwa kunakuwa na ugumu mwingi sana, na hata wakati mwingine ugumu wa kuanza tu. Unakuwa na wazo lako kubwa la future yako, unasema mimi na my plans in the future nataka nifanye jambo fulani, lakini kulifanya sasa hilo jambo lianze kuonekana, kunakuwa kuna ugumu na vikwazo vingi sana, na vikubwa zaidi vinaanzia kwenye akili yako mwenyewe. Kunakuwa hata sio external, yani sio kwamba inatokea nje vizuizi, vinakuwa vinatokea ndani yako wewe mwenyewe. Sasa unapokuwa una plan kwamba malengo yangu ya miaka 5 ijayo, ya mwaka huu, malengo yangu ya wiki ijayo, malengo yangu ya wiki hii, hata pengine malengo ya siku, zile plan zako za siku, watu wengi sana wanashindwa kufanya zitokee. Na unatakiwa ujipime kama kweli wewe ni mtu ambaye huo unatimiza malengo yako. Unatakiwa ujipime kwa namna ambavyo unatimiza malengo yako ya siku moja. Kwamba ukiamka asubuhi uangalie umepanga kufanya nini leo. Je, ikifika jioni umefanya kila kitu? Na ili kurahisishie, iandike, hata kama ni kwenye message ujitumie, au kama ni WhatsApp unamtumia mtu mwingine angalau aweze kuwa shahidi. Unaweza ukafanya hivyo kama mtu unamwamini, unamtumia malengo yako hata ya siku. Ni kujaribu tu kuona kama kwamba kweli unaweza ukapanga kitu na kikatokea. Kwa sababu tatizo kubwa ambalo nalijadili leo ni namna ambavyo watu wengi sana wana mipango kichwani, kwenye makaratasi pengine, lakini hiyo mipango hatuioni ikitokea. Sasa haya yamenikuta mimi kwenye mazingira mengi tofauti tofauti wakati ninaishi, na hatimaye nikatengeneza utaratibu ambao umekuwa umenisaidia sasa kuona namna ambavyo ninatoka kwenye kupanga na kutimiza kile ambacho nimekipanga. Na sasa kinatokea au hakitokei tutaongea ni jambo jingine, lakini kikubwa sana namna nzuri ya kutimiza. Sasa watu wengi wana mipango ya kukua, wana mipango ya kutoka hapo ulipo kwenda level nyingine, wana mipango ya kuanzisha miradi mikubwa ya biashara ambayo inaanza midogo, lakini hatuioni ikitokea. Wana mark timers, yuko pale pale kila siku ana rotate na mpango wake kichwani au na mpango wake kwenye maandishi. Hata wale ambao wanabahatika kuweza kuanza, kwamba ana mpango fulani na ameanza kuanza, pia wanapata ugumu wa kuendelea na ule mpango. Na sehemu ngumu zaidi ya plani ni kustick kwenye hiyo plani. Kwa sababu ukianza kufanya kitu, hata walioanza, ukianza kufanya unakutana na kipindi ambacho kiko chini, kinaboa. Yaani unakutana na uhalisia. Uhalisia unakuletea tabia ambayo inakuwa inakuzuia kwenda mbele. Kwa hiyo uhalisia unaanza kukuboa. Unajiona kama haupigi hatua. Kwa hiyo unaanza kujisikia kama kwamba umestuck. Lakini kumbe ndo staili ya kufanikisha mipango. Yaani price, gharama ya kulipa kwenye kufanikisha mpango ni kupita kipindi kinachoboa. Kile kipindi ambacho unaona kabisa kwamba kama vile, mbona kama vile kitu hakitokei. Sasa wakati huo ndo unatakiwa ustick na mpango wako badala ya kutafuta wazo jingine. Watu wengi wanafanya hivyo, badala ya kutafuta wazo jingine, badala ya kutafuta mpango mpya, una stick kwenye ule mpango wako uliokuwa nao unaofanya kazi tayari. Kama umeshafanya prototype testing, umeshafanya majaribio, umegundua kabisa kwamba hiki kinafanya kazi, Stick to it. Fanya bila kusita. Pamoja na kwamba unakuta kuna kipindi kinaboa, kipindi ambacho hakikupi hamasa ya kufanya. Hicho ndo kipindi unatakiwa ukae nacho na upambane kweli kweli, hata kama unajisikia kama unataka ku give up. Maana kipindi hicho ambacho ni cha kukaribia mafanikio huwa kinakuja na hamu ya kutaka kukata tamaa. Kwa wale ambao tayari wanafanya, wananielewa ninachokisema. Kufanya mpango wako au biashara yako au wazo lako fulani litokee, linafika wakati linaanza kuboa. Linaanza kuliona kama vile halipigi hatua, tofauti na ulivyokuwa unaanza. Na hapo ndo kipindi ambacho kinakaribia kukupeleka kwenye hatua ya pili ya mafanikio. Kwa hiyo badala ya kukata tamaa, nakushauri ustiki kwenye hiyo mpango, ukae hapo, pambane mpaka uvuke hivyo vikwazo, usiviogope vikakubadilishia plan. Kwa sababu watu wengine wakikutana na changamoto yoyote kwenye kuimplement, kwenye kutekeleza mpango wake, anaanza kutafuta njia ya kukwepa changamoto, anapita njia nyingine. Mwisho wake anajikuta technically bila yeye kupenda ameshaukwepa mpango wake. Kinaanzishwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya. Anajiridhisha tu kwamba niko sahihi, lakini kumbe ameshapoteza dira ya awali sawa sawa na mipango yake. Kwa mimi huwa nashauri mtu akae pale pale, astiki kwenye mpango, aziface zile changamoto, apambane nazo, avuke upande wa pili wa zile changamoto, ndo mafanikio yake yako huko. Sasa ni rahisi sana kuongea hapa, lakini mnaopitia kama mimi ambao tunapitia hizo hali kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, tunaozipitia hizo hali ambazo unakuwa uko down mpaka unatamani ardhi ipasuke uingie, lakini wewe ndo mtendaji na wewe ndo mwamrishaji na inategemewa wewe uamue ili vitu viende. Wewe ndo unayo energy ya kuipush team, lakini wewe unajisikia kabisa kwamba sasa hapa natamani nilale tu. Hapo ndo hutakiwi kulala, unatakiwa unyenyuke uende, pamoja na kwamba nafsi inakwambia umechoka, pamoja na kwamba nafsi inakwambia you are stuck, umesimama, usiache kwenda kupambania hiyo ndoto, huo mpango. Upande wa pili wa yanakuzuia ndo kwenye upande wa mafanikio. Kwa hiyo nakushauri ukae kwenye mpango, stick na mpango. Sasa kwa wale ambao ni wenzangu na mimi ambao mipango yao ni mingi kama elfu hivi, lakini haijawahi kutokea hata moja. Kila siku anapanga mpango mpya. Ikipita miezi 6 ana mpango mwingine, ikipita miezi 3 ana mpango mwingine. Hakuna ambacho kimewahi kufanyika hata kidogo. Anawaza tu kuna siku, anadhani kwamba iko siku tofauti na ya leo ambayo inaweza kusaidia yeye akaanza. Na ngoja nikupe hizi tabia tatu ambazo zitakusaidia kukutoa hapo ulipokwama, kukupeleka sehemu ya mafanikio ya kila ambacho nataka kukifanya. Hizi tabia tatu nimejifunza kwa vitendo baada ya kushindwa kufanya vitu vingi sana. Nilikuwa na plani kitu nakaa nacho mpaka kina expire ndani yangu. Sijui kama unanisikiliza umewahi kukutana na kitu umepanga kizuri sana, kimefikia hatua mpaka unakiona kimekamilika kwenye akili yako, lakini unakaa nacho hauanzi, unakaa nacho hauanzi mpaka kina expire ndani ya ubongo wako. Kwa maana ya kwamba unapata wazo jipya, lile la zamani unalifuta. Mimi imenitokea mara nyingi sana, mara nyingi sana, mpaka nilipojifunza hizi tabia tatu za msingi ambazo nakwenda kukufundisha leo. Zimebadilisha sana namna ambavyo ninaenenda na mipango yangu. Yawezekana mpango ndio nao hata sio wenyewe, lakini kwa sababu ninatumia hizi tabia tatu zimenipelekea kufanikisha mambo yangu mengi, hasa yale ambayo nakuwa nimewekea plan, na kwa uharaka na kwa weledi. Kwa hiyo hizi tabia tatu zimekuwa ni msingi wa maisha yangu kwenye utendaji wa mipango yangu. Ya kwanza huwa ninaiweka kwenye mfumo kwamba ni speed. Speed ndio ya kwanza. Speed ya kufanya maamuzi. Ninahakikisha kwamba kila ambacho nimekipanga, nikishaweka plan, natakiwa ni apply tabia inaitwa speed. Tabia inayoitwa kwamba hatua ichukuliwe haraka ya kufanya maamuzi kwa namna jinsi nilivyo, badala ya kusubiri perfection. Watu wengi sana wanasubiri mambo yakae sawa. Yaani anapanga mpango alafu anausikilizia kwamba nikifanikisha kitu kile, anakiwekea shelf, ndo nitaanza. Mimi kwangu nilishaondoa.
Nikishataka kufikiria kitu kwamba nitaanza kurekodi content mtandaoni, ninaanza. Nina machangamoto mengi sana, kwa hiyo ukitaka kuangalia sina vile, sina hiki, sina kile, lakini kwa sababu ninataka ianze na inafika mahali ninaanza na inakuwa taratibu, lakini kwa sababu tu nilichukua hatua ya haraka sana kuanza. Kwenye speed nili apply speed kuweza kuanza. Kwa hiyo nikiitumia hiyo tabia, ni variables, tabia ambayo mimi nimeivaa ya speed, kwamba kila ninachokipanga haijalishi kina matokeo chanya au matokeo hasi, lakini kwa sababu nimekipanga mimi, nitajitahidi kwa spidi haraka iwezekanavyo nifanye maamuzi nikifanye. Nikiwaza kwamba hapa natakiwa nimpigie simu mtu fulani, ninachukua simu za hiyo hiyo ninapiga. Sisubiri kwamba niseme nitasubiri ngoja kwanza ninywe chai, nikimaliza kunywa chai ndo nitapiga. Nikifanya tu hivyo, nikimaliza kunywa chai nishasahau, nikimaliza sukari ilikuwa hakuna kwenye chai au sukari imezidi na nichanganya akili. Kwa hiyo unakuta nasahau baada tu ya kunywa chai. Kwa hiyo nikiwaza kwamba hapa natakiwa nimpigie fulani, ninaacha kila nilichokuwa nakifanya. Hilo wazo langu ni mpango tayari. Ninachukua hatua, ninafanya, ninapiga kwanza ile simu, nasikilizia matokeo, nachukua hatua kulingana na maongezi yetu, ninaweka utaratibu wake wa kufanya kazi. Tabia ya spidi imenisaidia sana kuokoa mipango yangu mingi isi expire ndani yangu. Midogo midogo na hata mikubwa kiasi gani nimeweza kuianza kwa sababu ya kukidhi na kumaintain speed ya maamuzi. Sasa watu wengi sana hawataki kabisa kujali spidi kwenye maamuzi. Anakuwa taratibu, yani anapanga mpango, lakini anataka kufanya maamuzi ya kukiendea kile kitu, na wakati mwingine hata sio tu maamuzi ya spidi ya maamuzi, lakini hata spidi ya kutenda. Unajua kuna spidi ya kuamua na kuna spidi ya kutenda. Kama hivi ninavyoongea mimi, kuna spidi niko nayo ninatenda, lakini kwamba sasa tuanze kurekodi hii kipindi yalikuwa ni maamuzi. Kwa hiyo spidi ya maamuzi kwamba tuanze kurekodi hiki kipindi nimeamua mimi. Lakini pili, kuna spidi ya matendo. Haya ninayoongea, maneno ninayotamka, spidi yake nairegulate mimi. Naweza nikaenda haraka sana, naweza nikaenda taratibu sana, naweza nikaenda kwa hatua yoyote, lakini spidi ya kutenda au kudeliver kile ambacho ninakifanya nayo ni muhimu sana. Kwa hiyo variable ya spidi, tabia ya kuwa na spidi ni tabia ambayo kwangu imenisaidia, imenijenga, na mifano mingi sana ipo ambayo inanizunguka, ambayo imefanikishwa tu kwa sababu tu niliamua haraka sana kufanya jambo, na baada ya kuamua kufanya jambo haraka nikalifanya lile jambo kwa haraka pia. Yaani matendo yaliyofuata yakawa ni ya haraka. Ukifanya hiyo, ukichukua tu hiyo hatua ya kwanza ya kuthamini spidi ya kufanya maamuzi, ukaacha kujizungusha zungusha kwenye kichaka kwenye mambo yako, umeshafikiria jambo la msingi, jambo la maana, alafu bado unalipatia vicheko, furaha, mzaha ndani yake, unaacha kulitekeleza kwa wakati. Kadri unavyolipatia nafasi, nishasema lile jambo linaanza kuonekana halina maana, linaanza kuexpire kwa sababu umedharau kutumia tabia ya spidi ya kufanya maamuzi na spidi ya kuamua. Nikitoka kwenye tabia ya kwanza ambayo imenisaidia, ni kwenda kwa tabia yangu ya pili. Nimesema taambieni tabia tatu ambazo zimenisaidia kutimiza mipango yangu na naendelea kuifanya kwa ukubwa zaidi. Ya kwanza ni hiyo spidi. Ya pili ni ile kiu iliyoko ndani yangu ya kunisaidia mimi nifanye kitu nikitarajia matokeo. Sasa kwa Kiswahili sipati neno moja, lakini Waingereza wanaita enthusiasm. Ile kiu ya ndani yangu mimi binafsi ambayo haisukumwi na mtu mwingine ya kunisaidia kuhakikisha kwamba ninaliona hilo jambo linatokea, huwa sipotezi kiu kirahisi. Sasa watu wengine wakikumbana na changamoto ndogo tu ya kukosa mtaji, ile kiu yote inakatika. Ndiyo ameenda na spidi nzuri akaanza kufanya, au akaenda kutafuta eneo lake ili aanze kufanya, lakini akikutana na lile eneo akaona kwamba kodi ni kubwa, hana uwezo wa kuilipa. Badala ya kupoteza spidi, anapoteza spidi na anapoteza na kiu ya lile wazo, iliyoko ndani yake inazimika, yaani kama taa. Ile enthusiasm huwa ni kama taa inayowaka. Sasa una switch off kwa kupoteza ile kiu. Ukipoteza mwanga, yani hiyo enthusiasm ni mwanga. Ukipoteza mwanga wa jambo lolote, kinachofuata huwa ni giza. Ukishaona giza, huwezi enda, unajikwaa. Kwa hiyo tabia ambayo nimeivaa mimi na imenisaidia kufanikisha mambo mengi ni kwamba piga ua, leta changamoto zako kutoka nje, fanya unachofanya, lakini huwezi kuua kiu iliyoko ndani yangu ya kuliona jambo langu linatokea, aidha bila wewe au bila mtu mwingine yeyote. Simtegemei yoyote kwenye hili, namtegemea mimi na Mungu wangu anisaidie kuniwashia hiyo taa ya kiu ya kuliona jambo hili linatokea. Kwa sababu ukishaanza tu jambo, wanakuja watu wa kukukwamisha. Wanakuambia wewe ni nani? Unaweza? Nakumbuka nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu, nasoma mwaka wa pili, niliamua kutaka kuanzisha taasisi ya kulea watoto. Nishaisimulia katika video zingine. Sio kulea watoto, kusaidia haki za watoto ziweze kupatikana, watoto yatima hasa. Kila niliyekuwa ninamfuata ananiambia, wewe mwanafunzi unaishi kwa bumu, unawezaje kuwa na taasisi ambayo inasaidia haki za watoto? Hela utaitoa wapi? Fedha utaitoa wapi? Wenzio wanatumia misaada ya wazungu na misaada ya Marekani, misaada ya nchi mbalimbali kuweza kufanya hilo jambo. Wewe ni mwanafunzi, maisha yako mwenyewe yanategemea bumu. Sasa wewe kama mwanafunzi utawezaje kufanya? Kwa hiyo kila mtu anakuja na aina yake ya kukukwamisha. Mwingine mpaka anakuona kama tapeli kwa sababu unachotaka kazi unataka kuifanya. Lakini sikuwa na utayari wowote wa kupoteza ile kiu iliyokuwa ndani yangu. Nilipambana, nikasajili taasisi rasmi kabisa, nikapata vibali vyote, nikaanza kujitambulisha kwenye mamlaka katika mikoa ile nilipokuwa, ilikuwa ni mkoa wa Mbeya. Nikajitambulisha, nikafanya kazi. Matokeo yake nikaja kuokoa kituo cha watoto yatima kizuri sana kule Idweli mkoani Mbeya. Wakafanikisha mambo yao na nikawasaidia, na mimi mwenyewe ikaja kunisaidia mbali sana baadaye nilipofika masomo yangu ya juu. Connection yake, msaada wote nilioupata ulitokana na mimi kuzimisha kiu ya kuwasaidia wale watoto yatima. Ile kiu ilipokuwa ndani yangu pamoja na vikwazo vingine vingi vyote, you can imagine ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, kila unayemfuata ukiamini kwamba yeye ndo mamlaka ya kukusaidia, anakukatisha tamaa. Anakwambia huwezi kufanya kikitu, huwezi kufanya kikitu, huwezi kufanya kikitu. Lakini mimi niliweza. Niliweza na ikanipelekea kuwa mkurugenzi mtendaji nikiwa mwaka wa pili wa taasisi yangu mwenyewe inaitwa Children Equal Rights Association. Sera kwa ufupi. Wanaonifahamu na wanaojua wanafahamu hii historia. Lakini kutokea hapo ndo mnyororo wa maisha yangu mengine yote mpaka leo niko naongea na wewe hapa yametokea huko. Muda sina kuweza kukaa hapa kusimulia ilikuwaje. Lakini ninachotaka kushuhudia hapa ni kwamba ile kiu iliyokuwa ndani yangu, regardless the situation, bila kujali hali ilivyokuwa, bila kujali ukata wa fedha, bila kujali ugumu wa mtaji, bila kujali waliokuwa wananizunguka wote, mpaka wanafunzi wenzangu na watu wakubwa ambao nawategemea serikalini na kuwafuata, walikuwa wanakatisha tamaa. Sikuwahi kukata tamaa, sikuwahi kuzimisha taa ya kutaka kuwasaidia wale watoto. Nilifanya ile kazi kwa uadilifu, nilifanya kwa uaminifu na imenibeba mpaka leo hivi ninavyoongea. Ni sehemu ya msingi wa maisha yangu kunileta hapa nilipo. Na hiyo nimetoa ni sehemu moja tu ndogo, lakini nimeshafanya vitu vingi vyote vinavyofanikiwa na kufanya maisha yangu yawe hivi nilivyo ni kwa sababu ninasizimishi kiu. Hata kukuletea hizi video ni kwamba sijazima kiu, pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi, sijui za memory card, za nini, lightings. Sitaki kuzima hiyo kiu kwa sababu eti kuna kitu kimeshindikana. Hiyo kiu iliyoko ndani yangu ni mimi pekee ninaweza kuicontrol. Ningeamua hata leo nilale tu, nina rekodi kipindi hapa, ningeamua leo huu muda niutumie kulala, ningeizimisha taa hii, nikasema sirekodi, nalala, na hakuna mtu angeniuliza chochote wala kunipa adhabu wala kunilipa, hakuna anayenilipa. Kwa hiyo hakuna anachopoteza, lakini ile kiu iliyoko ndani yangu inasababisha jambo hili litokee na wewe upate access ya kuiona hii video. Kwa hiyo jambo lolote kwenye maisha yangu huwa likiwa na hii kiu, kiu hii inashinda matatizo yote ya nje, masuala ya mtaji, Masuala ya watu kunizuia, masuala ya mifumo kuwa migumu, masuala ya kikodi, masuala sijui ya nini, yote huwa yanazuiwa na hii taa inayowaka ndani yangu ambayo naiita kiu ya kutaka kuona jambo linatokea. Nimeishi kwa mfumo huu, mambo yote ninayoyafanya nawahakikishieni, hata wewe unayenisikiliza, kama hujawahi kuizimisha taa yako, ile kiu ya ndani ya kufanya jambo, na ukachukua ile tabia ya kwanza ya spidi na ukaweka hii ya pili, kiu kisichozimika, hakuna cha kukuzuia kufanya lolote. Unaweza ukaamua leo kuanza kununua ndege, unaweza ukaamua leo kuanza kununua magari, unaweza ukaamua leo kununua mabasi, unaweza ukaamua leo kuanza kutengeneza content kama mimi, na ikawezekana. Ile kiu inakuwa ni chachu ya kukufanya mambo yote yatokee mbele yako. Yenyewe ina unfold, inafungua vilivyofungwa taratibu kwa taratibu bila kukwama. Stick kwenye plan, hakikisha kiu yako haizimiki. Unaenda tabia ya tatu. Tabia ya tatu ni muhimu sana, inaisupport sana tabia ya pili yenye kiu. Tabia ya tatu, nitumie neno la Kiingereza wanasema passion. Passion ni kama hiyo hiyo ya kwanza, enthusiasm, kiu, lakini passion kwangu mimi ni ule uvumilivu wa kupitia maumivu ili jambo lako litokee. Narudia tena, kwangu passion sio kile kupenda kitu. Kwangu kama ni kupenda basi kama Yesu alivyofanya. Yaani uko tayari kufa msalabani ili jambo lako fulani litokee. Yaani uko tayari kuvumilia matatizo ili jambo litokee. Hiyo ndo passion kwangu. Kwa hiyo huwa nina tabia ya kuvumilia matatizo yanakuja, ili taa yangu isizimike, lazima nivae hii tabia ya tatu ya kuvumilia matatizo, ili mradi tu mpaka nihakikishe jambo langu linatokea. Na hii tabia ya passion huwa inanifanya nisikubali kushindwa. Ndo sifa pekee kubwa ambayo inaisaidia passion iliyoko ndani yangu, yaani tabia ya kuvumilia matatizo na changamoto zake, na lipa gharama kwa maumivu makali wakati mwingine, lakini nikidhamiria kwamba uvumilivu huu unasababisha taa yangu iendelee kuwaka na spidi nilionayo ya kufanya maamuzi, napambana kwa spidi kubwa mpaka nalivuka lile jambo, najikuta niko upande wa pili wa mafanikio. Kwa hiyo nikizibeba hizi tabia tatu zote, ya kwanza nikiwa na spidi, nikawasha taa yangu, ile kiu ndani yangu haizimiki, lakini imebebwa na uvumilivu wa kuvumilia maumivu ambao ni passion, ili jambo langu litokee. Kwa hiyo kuna watu watasema unavumilia, kuna watu watakuzuia kabisa usifanikiwe, unavumilia, unatafuta njia nyingine, anashangaa tu ulishamvuka huko upande wa pili. Kuna watu watakuletea kila aina ya vizuizi vya kuua ndoto yako na plani yako, kwa sababu kuna mafanikio mbele yake. Wanasema jambo lolote ukiona linapondwa mawe au inapigwa mawe, hapo ndo kuna matunda. Na ukifanya jambo lolote ambalo lina maana kwenye jamii, ndo utaona sasa wakati mwingine hata wewe mwenyewe unajipiga mawe mwenyewe kwa kukosa kiu, kwa kukosa spidi, kwa kukosa uvumilivu wa kuliona hili jambo linatokea. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba ukiyachukua haya mambo yote matatu yanakupa majibu ya mafanikio ya kile ambacho unakifanya. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine, utaendelea kujifunza video zinazofuata. Usiache kusubscribe.